Right, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, mambo vipi? Mimi ni Ntawa OG Mwana Entertainment, na leo nakusanua moja kati ya story ambazo zina trend huko headline, ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari. Ukizingatia sasa hivi bana, matukio yamekuwa ni mengi, wasanii sasa hivi wamejipata kwa namna moja au nyingine. Leo niko na Miss Teddy pamoja na Hustler Boy, Hustler TZ. Miss Teddy bwana ni mwanamitindo wa hapa nyumbani, tunamjua ni binti fulani hivi mwenye shepu yake saa 8 saa 6 sijui unaona vitu kama hivyo. Bana, inavyosemekana Miss Teddy yupo kwenye penzi zito na mwamba ambaye anaitwa Hustler TZ. Ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri ukizingatia ameweza kudrop ngoma yake ambayo inaitwa My Love I think. Ina kama 2 months toka imetoka na inafanya vizuri sana kwenye kijiji chetu cha YouTube huko, watu wanazidi kulifuatilia ngoma na kulifanya liende viral. Tuko na sio mbaya. Kwa nini pende jipya leo mtaani tukose kulifuata kama vile wasanuaji wa Mbeya eh? Bana, kaka mtu sogelea fari yako ya Alobo Vibe ili uweze kuenjoy, utajua ilikuwaje inakuwaje, maana kuna mengi sana hususan kwa Bimdada hapa. Nina stori zake nyingi, nina mafaili kibao, nimejiandaa vya kutosha. Kaka mtu uweze kusikiliza nini ambacho nimekuletea. Welcome. Mambo kama kawaida, umepoa, naona unafurahi kawaida.
Poa. Yeah. Nipo. Kawaida.
Alright, wewe ni mtu ambaye uko kwenye positive energy kila mara. Nini siri ya kuwa kwenye hali ya kuchangamka kila siku?
Hiyo na kawaida yangu ya kila siku.
Okay, hakuna siri nyingine. Alright, anaitwa nani? Miss Teddy.
Teddy.
Hivi Teddy ni kifupi au ni kirefu?
Yaani niseme ni kifupi.
Ni kifupi. Kirefu chake?
Teresa.
Kwa Teresa, sasa hiyo D imetoka wapi? Maana Teddy afu Teresa, hiyo D imetoka wapi?
Ndo inakuaga tu hivyo ni
Au ndo tuseme mnajifanya Waingereza fulani hivi, Teresa Teddy. All right, bana, mimi nimekuona hapo kuna Hustler Boy. Hustler Boy ni aje?
Ah, fresh.
Mzee wa nani? Ile ngoma yako inaitwaje?
My love.
My Lover.
Yeah.
Ulimwambia Teddy hapo?
Yeah, nilimwimbia yeye.
Sure, au uliimba kwa ajili ya mashabiki zako?
Sure bro.
Sure.
Yeah.
Kwa zile K2 pale point 2 ni za Teddy mwenyewe au ni za watu wengine?
So K2 bro wangu. K6 point.
Okay, 6.9 off ngoma inaondoka.
Yeah, ngoma ishaenda.
Mapokezi vipi?
Ah, inshallah tunamshukuru Mungu. Yeah.
Umekaa kimya sasa vipi? Au ndio uko busy na mahusiano?
Ah, no, so busy na mahusiano, sema kuna kitu nakiandaa, naangalia namna gani naweza nikaja tena mashabiki wapokee vitu vyangu kwa ukubwa. Yeah.
Alright, bana, hebu tuanze kwa Teddy hapa. Tuzungumzie kwanza issue nzima ya mahusiano. Yalianza lini haya mahusiano?
Ina muda.
Yana muda. Najua yana muda, ndio maana nauliza ilianza lini.
Ina miezi kama miwili hivi.
Miezi miwili. Kama siku 60 zimetoboa, mahusiano yapo, aisee, mengi yashafanyika, si ndio? Unaweza kumchuma mpenzi wako mbele ya kamera?
Naweza.
Hebu mchumo kwanza tuone jamani. Ah, vipi huko Rambo, umechukua tukio au bado? Bana, mbona hilo busu limeenda haraka haraka jamani? Nataka kiss kabisa kama sekunde 5 hivi. Tufanye basi hivyo, eh? Asla, acha kuniangusha mzee baba.
Ah, yeah, demu mwenyewe alizie kwanza, si unajua?
Oh, demu mpenzi.
Mpenzi si
Mdala napozungumziwa swala la demu linashusha kama vile kahazi fulani hivi, lakini mpenzi kidogo inakuwa inampa nguvu ile.
Ah, labda itakuwa ni nimezoea mimi. Yes, hata kama nikiwa na mpenzi nampenda sana. Sasa nikamuita demu kwa sababu sijamuoa kwamba niseme ni mke, no. Like that. Yeah.
Okay, Teddy bana, mimi niki take back hapo nyuma hapo, kuna baadhi ya clip zilionekana wewe na mshikaji hapa mpo kwenye kama vile kwenye hali fulani hivi ya mahusiano, na ni kweli leo mmethibitisha kwamba ni kweli kila kitu kipo serious. Sasa inavyosemekana, maana tunajua kwamba kuna kwenye maisha ya nyuma uliwahi kuingia kwenye maisha ya ndoa, si ndio? Na baada ya maisha ya ndoa sasa hivi uko na mshikaji, na kwa habari tulizozipata inasemekana kwamba Hustler ni moja kati ya watu ambao walisababisha kuvunja ndoa yako wewe na mume wako. Hili swala lina ukweli kiasi gani?
Halina ukweli.
Halina ukweli. Kwa hiyo Hustler sio sababu ya wewe na mpenzi wako na mume wako kuachana.
Hapana.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha? Tujue tu angalau kwa kifupi.
Hakukuwa kitu.
Wewe umeamua tu kuachana, yani watu mnapendana afu mnaachana juu juu.
Niliamua tu.
Wewe uliamua.
Alafu Hustler ndo kampata. Unavyopima mzani wa mapenzi ulivyokuwa kwa mume wako na kwa Hustler, unahisi wapi ambapo sehemu gani ambako kuna pumziko la moyo wako?
Kote kulikuwa pumzika.
Ambako Hustler hapa mimi kidogo nimejipata. Ambako wewe umejipata.
Kote nilikuwa najipata.
Ila Hustler ni zaidi ya mume wako.
Siwezi sema ni zaidi ila wote tupo sawa.
Hapo sawa. Mbona kama haupendi kutuangalia jamani, kamera ipo kule eh? Tunataka tuone.
Wote wapo sawa.
Wapo sawa. Wapo sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho Hustler kikifanya kinaweza kikafanya wewe uachane naye na penzi lenu likaisha kabisa?
Ni yeye tu kunipenda sana na kunijali.
Hicho ndio kitu ambacho kitafanya penzi lenu lizidi kudumu. Okay. Na ni kitu gani kikifanya nyinyi mnaachana?
Lakini chiti.
Kucheat. Wewe uweze kumcheat.
Siwezi mchiti.
Hivyo na penzi wangapi?
Na Hustler tu.
Hustler peke yake. Kipenzi. Neno moja kwanza kwa Hustler.
Nampenda sana.
Nampenda. Ni kitu gani Hustler kikifanya kwako unazidi kumpenda?
Yaani vyote tu.
Vyote. Alafu yale mambo yale, iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa. Anafika ile sehemu ambayo tunasema hapa ndo anatakiwa afike.
Sijui mumuulize.
Hawezi ndo eh?
Mumuulize mimi zangu sijui.
Hustler, hebu tuende kwa upande wako bana. Mambo haya ya mahusiano bana, unajua mimi nafurahi sana nikiona watu wanapendana wako hivi nini. Hiyo kitu na feel proud sana eh. Unajua kuna watu wengine bana labda hata mahusiano sasa hivi kwetu ni changamoto. Unaelewa? Umejipata ndugu yangu.
Da, kawaida so.
Eh?
Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwa binti?
Ni mzuri. Afu tabia yake kwangu mimi ni nzuri. Yes. Na hisi kwanza hivyo ni vitu ambavyo vilinivutia kwake. Yeah.
Ndoa vipi, tutangaze au bado?
Nitatangaza ndoa. Ndoa nitatangaza ikiwa ni ready kutangaza ndoa nitatangaza ni lini, tiketi zitauzwa, aliko na nini, so watu tutegemee muda wowote saa yoyote yani.
Hustler na Teddy.
Yeah.
Penzi jipya in town.
Unyama kaka.
New couple in town.
Yes.
Okay. Una wana ambao unaishi nao na wanakusupport kwa namna moja au nyingine kwenye swala lako la muziki. Kwa ile ambalo linatokea la mahusiano, alafu inasikika kwamba Hustler anatoka na mke wa mtu kwa namna moja au nyingine, maana alishawahi kuolewa. Kwako hiyo kitu ina sound vipi?
Sound vibaya kwa sababu sio mke wa mtu kwanza. Yes. Kule washeshana na ule dogo, sijui ni dogo nani. Washamalizana kwa akaja kwangu kupata pumziko la moyo. So unajua bro. Yeah, so kwanza watu ambao wananisupport kimuziki na penzi langu mimi aliwahusu kabisa, yani mbali mbali.
Mbali mbali.
Yes.
Muziki na penzi vitu vile tofauti.
Yeah. Wenyewe wananisupport kuhusu muziki na penzi langu wapi na wapi bwana.
Lakini sisi kuna wale mabosi, dogo mbona tukifanya kama sio poa hivi?
Kwanza mimi siwezi nikawashirikisha bro na date na mtu fulani na mtu fulani no, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo viko out na wao kabisa. Yes.
Ni nje.
Yeah.
Mbali.
Mbali bro.
Fukuza.
Unyama kakaangu.
Alright, ametuambia kwamba mna siku zaidi ya 60 mko kwenye mahusiano, na ni kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti sana kwa mahusiano haya na yale ambayo uliwahi kuwa nayo huko nyuma?
Utofauti upo kwanza kunipenda, amenipenda sana, ananipenda sana na ile kunichiti nyuma bro nilichitiwa sana, unajua.
Uliumia.
Sana.
Ulipigwa matukio.
Matukio mengi makubwa afu ambayo yananizidia, lakini siku yake nimepata pumziko la moyo. Yes.
Pumziko umelipata, ikitokea siku moja mzee pumziko limepumzisha mtu mwingine. Eh? Sijasema kwamba ninatokea, lakini maybe inaweza ikatokea kwa sababu alikuwa na mume akamwacha. Mume wake alikuwa anachukulia kwake ni pumziko la moyo. Sawa, na kwako hivi sasa hivi wewe unasema ili pumziko langu. Kama hivyo hivyo na inaweza ikatoka kwako ikaenda kwa mtu mwingine. Ikitokea situation kama hiyo, tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Mtegemee mimi kuumia sana na kuandika nyimbo za mapenzi za kuumia sana.
Kwa mkiumizwa mnaandika ngoma za mapenzi.
Yes, tulikuwa tumepigwa tukio.
Take me back sing again ka Harmonize, ndio?
Unyama bwangu, unyama sana.
Alright, kuna watu wanakupenda, wanakufuatilia, wanafuatilia kazi zako. Una kitu gani cha kuambia kuhusiana na penzi lako pamoja na kazi zako ambazo zinakuja?
Watu wangu mimi nawapenda sana, lakini pia kuna kitu kikubwa naenda kukiandaa kuhusu muziki, nije kuwafurahisha tena. Lakini kuhusu penzi langu, ili ni penzi litadumu na waendelee kuliona. Yani litaonekana mpaka pale watakapoona po wale wanaotuchukia.
Okay.
Yeah. Like that bro.
Okay. Teddy, maybe una neno la kuambia watu ambao wanafuatilia mpenzi wako kwenye mambo yake ya muziki, pia watu ambao wamefurahishwa na kitu hichi ambacho mnakifanya kwenye penzi lenu.
Cha kuambia nawapenda sana, pia mapenzi yetu asiyaingilie basi.
Wasiingilie. Wanafiki hohe hahe.
Eh.
Apocho alolo.
Eh.
Wakae mbali. Si ndio? Una wivu eh?
Sana.
Sana. Kweli. Hakuchiti mshikaji?
Anichiti.
Una uhakika?
Eh.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe.
Basi poa bana, mimi nimependa sana kuona kapo kama hii hapa ikiendelea kukaa kwenye headline, ni watu wakizidi kuizungumzia. Itosha kusema kwamba ulikuwa na Alobo Vibe na tumeweza kupresent kile ambacho tulikifuata hapa jamani. Mabusu ya kutosha, mbona hivyo jamani? Eh? Shika mpenzi wako, sio kukisi, wewe mkisi tu. Ah, mwanangu wenyewe mbona kama vile mnanitania? Sekunde 0. Eh? Ona sasa. Hao sio wako. Mbona kama umemwazima?